Ni kweli hata mimi nilisoma na kwa kweli ndo kazi yenyewe kwamba lazima watu wawe na maoni, lakini kwa kweli si jambo ambalo ni la maana sana. Hata mtu angekuwa ni adui yako kumwombea kifo, kiukweli si jambo ambalo ni la maana sana. Hatua ya kufika wakati watu wakafurahia kifo cha mtu kwa kweli ni hatua ya ufedhuli wa hali ya juu sana, na inavuka ile misingi ya upinzani, inavuka misingi ya kutofautiana kimawazo. Tunaweza kukosoana, tunaweza kurekebishana, tunaweza kuchukiana, lakini hakuna kinachohalalisha kumwombea mtu mwingine kifo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonesha huko pia mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kwa baadhi ya vijana wetu wa Kitanzania ambao kwa kweli ndio wengi wanaokuwa katika ile mitandao. Mimi sijui, pamoja na kwamba unaweza ukawa wewe sio mwanachama wa chama kile, wapi kufa kwa mtu kunakupa manufaa wewe kama raia wa kawaida? Wapi mtu akipata na madhila wewe unanufaika? Kwa hiyo mtu yoyote wa sawasawa na mwenye akili ya sawasawa hawezi kufika wakati akamwombea mtu mwingine kifo, si ndani ya mfumo wa chama tawala au nje ya mfumo wa vyama vya siasa. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni tabia ambayo haifai, kusema kweli ni tabia ambayo haifai na inaonyesha kwamba iko jambo ambalo pengine liko nje ya ushindani. Na mimi sifikiri kwamba eneo hilo la kuombeana vifo, eneo hilo la kushangilia watu waliopata ajali kama ndilo eneo linaloweza likarudisha watu kwenye mstari. Mimi nafikiri ziko njia nyingi ambazo watu wanaweza wakajiimarisha na wakapata kile ambacho wanakitaka. Na bahati nzuri huwa tuna uchaguzi kila baada ya miaka 5, ndio eneo pekee ambalo watu wanaweza kumtafuta kiongozi wanayemtaka. Sasa hili kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Na
Mwenezi, kwenye mitandao wanachodai wao kwamba licha ya kuombea vifo, lakini wanaonekana wamechoshwa na ule utawala wao. Wanadai kwamba utawala wao bungeni pale hakuna wanachokifanya. Hii inaleta taswira gani kwenye utawala wako wa CCM ikiwa asilimia kubwa ya wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi?
Sasa labda mimi nizungumze kwa upande labda wabunge wanaotokana. Mimi hapa Dodoma nina wabunge kama nadhani 8 9, nina wabunge kama kadhaa zaidi ya 8. Sasa mimi ninachofikiri ni kwamba kusema kwamba utawala wa wabunge unaoendelea sio halali nayo ni makosa, kwa sababu wabunge hawa walichaguliwa mwaka 2020 kupitia kura halali za wananchi. Na kama kuna namna fulani watu hawakuridhika na uongozi wao, tayari walishakuwa wabunge hawa. Njia pekee ni mwaka kesho kwamba tutapiga kura kuwapata wabunge wengine ambao watakuwa labda wametokana na wale ambao wanawahitaji. Mimi ninachosisitizia pale ni kwamba hakuna namna unaweza ukahalalisha kumwombea mtu mwingine madhila, si tu kifo, hata kumwombea mtu mwingine mambo mabaya yamkute, hasa anapokuwa mara nyingine hajakufanya lolote. Mimi siamini kama wale wabunge wametuma maumivu ya moja kwa moja kwa kila mtu. Siamini kama wale wabunge kuna jambo baya ambayo wamelifanya. Ni wabunge hao hao ambao wamesimamia ustawi tunaozungumza. Ni wabunge hao hao waliosimamia ustawi leo unazungumza kama SGR. Ni wabunge hao hao wamesimamia haya makao makuu unayosema haya ambayo yako Dodoma. Ni wabunge hao hao ambao wamepitisha miswada ya ujenzi wa barabara. Ni wabunge hao hao wanapitisha bajeti za elimu ambazo leo kila mtoto hata yule anayemtukana anasoma. Ni wabunge hao hao wanaopitisha bajeti katika afya ambayo kila anayetukana na anakwenda kutibiwa. Kwa hiyo mtu kama yule huwezi kusema hana mchango, huwezi kusema kwamba bora afe. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba huko ni kupotoka. Na kwa kweli iko tabia kubwa ambayo inaendelea kuimarika, tabia ya kujidharau. Watanzania tunayo tabia ya kudharau cha kwetu, na hili ni jambo ambalo linaweza likavuka mipaka na likatupeleka pabaya. Lazima ujivunie cha kwako, hata kama una namna ya kukikosoa na kukirekebisha, lakini hakuna atakayeivunia Tanzania zaidi ya Mtanzania mwenyewe. Kwa hiyo sisi lazima cha kwetu tukipende kwanza, alafu tunaweza tukakirekebisha kwa namna tunavyotaka. Kwa hiyo tabia hii ya kuitukana nchi, tabia hii ya kudharau viongozi, tabia hii ya kukashifu kila mtu, tabia hii ya kutukana kila mtu, pia naona ni tabia ambayo inakomaa, lakini haiwezi kuwa ya kudumu, kwa sababu ni tabia ambayo haina matokeo, lakini inaweza ikamfikisha mtu katika njia ambazo sio nzuri. Kwa hiyo kubwa ni kwamba lazima tujisahishe, tukosoane, tujenge hoja. Ni jambo zuri wa taifa watu kukosoana, kujenga hoja. Hakuna taifa ambalo watu hawawezi kukosoana, lakini tabia ya kukashifu watu, tabia ya kuombea watu vifo ni tabia pia ya watu wanaoelekea kukata tamaa, ambayo sio dalili nzuri pia kwa taifa.